Akuongoze cheo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Upewe mamlaka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kazi yako, kwa biashara yako. Subiri tu, Mungu anaenda kukuinua na kukujaza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa huyu Yesu anaweza ponya magonjwa ya fibroids, ni nini ambacho kinaweza kumshinda Mungu ili wewe ukaongezewe cheo kwa kazi yako? Kwa jina la Yesu Kristo, ninatabiri maneno haya na yatimie kwako. Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokucheka watakuja kwako wakae, wakunywe chai na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokaa mikutano kwa ajili yako watakuja kwako, watataka huo mkono wakusalimie, lakini hiyo wakati wewe umetengana na hao, na Yesu akutenganishe na maadui wako kwa jina la Yesu. Yesu akutenganishe na maadui na abariki maisha yako leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika, test your faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi jua imani yako iko wapi pasipo kufanya. Anasema ya kwamba matendo bila imani imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Test your faith. Mimi huwa najaribu imani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ambayo wachungaji wanasema inawalemea, mimi najaribu na mpaka na test imani yangu mpaka ishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna dada mmoja Kongo nimemwombea ugonjwa wa fibroids. Leo hii amepimwa hana fibroids hata moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna hata chembe chembe ya magonjwa ndani yake leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa Yesu anaweza enda Kongo na niko Kenya, na wewe uliyekaa karibu na mimi unataka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi ninayeponya, lakini yule Yesu anayekaa ndani yangu, anayeishi ndani yangu, ndiye anayeweza kuponya kupitia imani yako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.